Asante Tanzania tena. Bwana, basi tuko na sehemu safi ya saba kichuma kali sana kinafahamika kwa jina la Love Song of Illusion. Alafu inapiga kizazi zaidi na FarruDJ kama kawa kama dawa kama kawaida. Basi acha tusonge mbele na burudani yetu bomba sana ya paa ambayo inapiga kizazi zaidi kutoka SDC Production. Tunaonga pale ambapo tumeishia katika sehemu safi ya sita, kipindi ambapo bibi ambaye anafahamika kwa jina Keila tayari alikuwa ameshaonekana sehemu amejificha, na Prince Yun tayari alikuwa amemtambua mtu huyu. Anasema ndo kumbukumbu ambayo ilinifanya kwenye mambo mengi sana maisha yangu niweze kujiona mtu ambaye sina haki wala kuwa na bahati zaidi. Ina maana huyu mkali aliweza kutambua ya kwamba huyu ndo yule bibia ambaye alikuwaga kipindi kile anateketea katika jumba na akashindwa kumsaidia. Anasema lakini yote haya yanafanya na itokea kwa sababu yako. Hata kikiumbe ambacho kimeingia katika mwili wangu ni kwa sababu yako tu, hakuna kitu kingine tofauti na wewe kilichoweza kusababisha mimi niweze kuingiwa na mzuka kiasi hiki. Ni wewe, sio mwingine. Ina maana mkali tayari ameshamtambua bibie kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye amemsababishia majanga. Sasa mwamba alianza kubadilika pale pale na kuambia lazima nikuue kwa sababu kila kitu ulikisababisha wewe. Sasa mkali aki upande wa pili, ile nafsi aki ilikuwa haijakubaliana na ile jambo la bibie kufa. Huyu mkali aki anampendaga sana bibie. Kumbuka aki ndio mtu pekee ambaye alimtongoza bibie na akamfanya bibie ampende kimapenzi zaidi. Lakini huyu mkali yeye ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yun hana chembe chembe zozote za upendo kwa huyu bibie. Basi nawaambia ilikuwa ni mfarakano mkubwa sana katika nafsi mbili, kila moja ikiwa inahitaji kuingia katika mwili wa paa. Lakini baadaye walikutana kwenye eneo la mji kiloo zaidi, huku waga wanapambana na yule ambaye anashinda anachukuaga nafasi ya kumfunga mwenzake. Sasa leo katika mapambano, mkali wetu ambaye anafahamika kwa jina la Prince Yun anaonekana alikuwa dhaifu sana, kwa sababu siku ya leo mkali Aki anaonekana alikuwa yuko fiti zaidi. Basi baada ya muda tu mambo yalianza kubadilika kidogo, na baadaye mkali alionekana kichenje katika eneo la macho, na hivyo akimwangalia sana bibie kwa jicho fulani la ghadhabu. Basi waliweza kufika yule mtu ambaye ni Enuchi yule ambaye waga anajua kizaazaa cha huyu mwamba, na hapa walikuwa wanahitaji kufanya namna ya kuhakikisha anamtibia mwamba, lakini hii ilimuumiza sana mwamba. Hivyo vialama vitatu ambavyo umeviona hapo juu hivyo, kuna vialama fulani viko hapa hivi. Hivi nitakuja nikupe mwongozo ujue ni nini. Havipo tu kama pambo, vina maana kubwa sana katika tawala za Korea. Tukipata muda nitakuja kupa mwongozo zaidi. Hebu tusonge mbele tu. Basi baadaye mkali aliletewa tibabu, na huyo ni mtaalamu tu wa masuala ya matibabu. Yeye anatibu kwa njia za kidaktari, lakini hapa hawezi akatibu kwa njia za nafsi. Lakini bibie alimwambia nahisi kuna utofauti sana, lakini kumbuka bibie amepoteza kumbukumbu zake, ila hivi vitu ni kama anavifahamu. Na kumbuka bibie alikuwa ni mtaalamu sana madawa. Basi baadaye mkali aliweza kuamka, anasema yuko safi sana, lakini bibie alikuwa anamwangalia sana mkali, na mkali alikuwa anamwangalia sana bibie, kwa sababu bibie kuna kitu ambacho alianza akiona kama hakiko sawa kwa mkali. Basi baadaye mwamba alichokuwa anahitaji tu ni kwamba bibie aondoke, na baadaye aliweza kufika Princess ambaye ni kama mdogo wake tu. Anasema kaka, nimehofu sana kwa kile ambacho kimekukuta, ila mkali amwambia sister, usiwe na wasiwasi, mimi niko poa zaidi. Upande wa pili kwa bibie, baada ya kutoka nje alikuwa anakumbuka kumbukumbu ambayo ilikuwa na hatari sana, na hii inazidi kumpa mashaka mengi sana bibie juu ya mtu huyu. Je, atakuwa ni Aki au atakuwa ni Prince Yun? Hasa ukitaka kutambua huyu mwamba sio yeye, kwanza anaishangaa ile barua. Lakini bibie aliandika barua akimshukuru tu kwa ile nafasi ambayo alisaidiwaga kipindi kile alipokuwa anaonekana yeye amekuja kwa ajili ya kumuua mfalme, na huyu mwamba kumbuka ndo alimteteaga bibie, yani mkali Aki na sio yeye boya boya. Anasema ina maana bibie ataondoka sio muda. Sasa huyu Anuchi anahitaji kuhakikisha, je, aliyopo katika huu mwili ni Prince Yun au ni Aki? Hasa katika kupima pima vitu vyake na kuongea maneno fulani hivi, mwamba alikuwa anamsikiliza sana kwa makini na alimwambia mimi sijalala, nimepumzika tu. Lakini alimwambia huyu ya kwamba ina maana nyie mlikuwa mnahitaji mimi niweze kulala moja kwa moja na nisiweze kurudi kwenye hapa mwili. Sasa hii ilimfanya Onuchi ajikute ameingia katika matatizo makubwa, na baadaye mkali Aki aliweza kuamuru tu yule ambaye alikuwa ni kama bodyguard na huyu Enuchi waweze kuhukumiwa kwa kwenda kufungwa kwa kile ambacho amefanya kinachoonekana ni kama uhaini. Sasa upande wa pili kwa bibia akiwa anaweka mambo yake sawa na yuko tayari kwa ajili ya kuondoka katika jumba la kifalme, mara ghafla tu mkali alikuja na kibegi cha zawadi tu.
Asema natambua ulikuwa unahitaji kuondoka na ulihitaji kuacha kila kitu ambacho uliona kina thamani kwa upande wako, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa naitambua thamani yako kwa muda mrefu zaidi, hivyo sitamani kukuona ukiondoka na ukiniacha katika hali kama hii hapa ambao unataka uniache. Sasa nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata ya mzigo bomba sana hapa wa Love Song of Illusion ambayo inapigwa na FarruDJ kutoka GC Production. Cha msingi bonga na namba hizo hapo. Kama unataka hii movie tunayo full sasa, utaipata kwa njia ya WhatsApp kijanja zaidi. Hii ni ya FarruDJ. Hebu tukutane katika sehemu safi ya 8 ili kujua nini ambacho kitajiri. Asante sana, utatisha sana kwa kuendelea kulike, kusubscribe na kucomment ili tuweze kukupandishia sehemu ya 9 kizazi zaidi. Yente yente. Wow.